Aliyekuwa rais wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, amefichua kuwa amekuwa akikabiliwa na changamoto za kiafya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Akizungumza wakati wa mazishi ya rafiki yake wa karibu Frank Ireri, aliyefariki kutokana na saratani, Uhuru alisema kuwa marehemu alikuwa akimtia moyo hata katika nyakati ngumu za ugonjwa. Kauli hiyo imezua hisia miongoni mwa Wakenya, wengi wakimtakia afueni na wengine wakitaka kujua hali yake ya afya kwa kina. Nikiripotia kutoka Storytime Kenya, mimi naitwa Redi.
Mine is to say I've lost a friend, I've lost a colleague, and especially for me in, don't know whether I should say this, but these are realities of life. In the last year, and a good part of this year, whenever we met, he was very encouraging about some of the challenges that we were going through. And since he had had more experience than some of us, he was very encouraging in guiding and telling you how to look at this and how to handle some of these challenges in life, health and otherwise. And I'll miss that counsel, and I'll appreciate everything he guided some of us towards, and how he really held our hand and told us, don't worry, things will come to pass, it will go. We trust in God, we believe that the reason Frank is lying here is because it is his time.